Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Benki Kuu ya Kenya imetoa toleo jipya la noti za shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500 na shilingi 1000. Baadhi ya mabadiliko yaliyofanywa katika toleo hili jipya ni saini ya gavana wa Benki Kuu ya Kenya ambapo litakuwa la Daktari Kamau Thugge. Saini ya katibu wa hazina ya fedha litakuwa la Daktari Chris Kiptoo. Mwaka uliochapishwa itaashiria mwaka 2024, na ili kupambana na uhalifu wa kugushi, toleo hili limeongezewa ubora kwenye alama maalum ambapo inapoinamishwa noti hiyo kiasi rangi hubadilika na kila noti ina rangi yake. Aidha, sehemu hizo zingine za noti zinabaki vivyo hivyo kama awali. Aidha, toleo hili jipya lina taswira inayozingatia maendeleo ya uchumi na jamii.